Hi guys, habari yenu mzuri sana. Jomshita fine, thank you very fine. Kama kawaida Baba County. And hii video, this is true. Hii ni kitu ina happen. Tunaongelea hii nyumba mali naishi, jirani yangu hapa kando. Na and please guys, watch hii video mpaka mwisho. Maybe someone might learn something from this. So, kama kawaida sijalala kwa nyumba siku kama tatu. So jana nimerudi. Nimerudi kwa nyumba. Alafu nikaanza kuosha costume zangu kuanika pale kwa balcony. Nikasikia jirani huko wanagombana kidogo because huyo jirani anakuanga ni dem na mtoto mchanga, mtoto ako less than 5 months, alafu ako na maid. So mi nikasikia kelele, nikaanza kujiuliza, but nikasema tu anyway, juu sijashinda hapa, so sijui kama wamekuwa wakipiga hivyo kelele. So leo asubuhi kuamka nikapata huyu jirani anafungua mlango, nikamsaidia kubeba mzigo bag fulani hapo, so tunabeba naye mpaka hapo chini mali karibu na gate, tukapatana na landlady. So wakaanza kupiga story. So nikasema acha hebu nikaa hapa nisikie mshene kama kawaida. So nimekaa pale, wakaanza kupiga story about sijui jana kulikuwa na kelele. Nikamwambia, hey, by the way nisikia kelele kwako jana. Nikamwambia kwani kulienda aje? Akaniambia jana ameingia ako kwa nyumba, akaamua kuendea kitu something like alikuwa anaendea kitu kwa duka. Sasa ameacha maid na mtoto. Sasa venye alifunga mlango, maid naye anakuanga na earphone, anakuwa kwa earphone sana sana. So amefunga mlango, yeye akaenda. So ile saa anarudi, akasema ile kurudi kugongea maid, ni kama maid hakusikia. Sasa maid ako kwa ile bedroom ingine, maid ako tu kwa ngoma zake. Sasa kama kuingiza mkono akajifungulia. Ile kufungua anaita maid, maid haongei. Sasa akaangalia kwa kitchen haoni maid. Akaangalia sitting room hakuna maid. Sasa akaamua kuenda kwa hiyo room ya maid. Juu hiyo ni two bedroom. Kwenda kwa room ya maid, akapata maid ananyonyesha mtoto wake. Mtoto wa chini ya miezi 5, maid ananyonyesha. Na sasa huyu mtoto ni wa maid. Akanitumia househelp. Househelp ananyonyesha mtoto wa huyu mama, wa mama wake, huyu msichana. Sema mama kushtuka. Mama ameshtuka, ameshangaa, kwani alikuwa amepata mitoa hivi ananyonyeshana tu hapo. Sasa akashangaa, akaanza kujiuliza nini ina happen. Sasa kumbe ndio kelele nilikuwa nasikia sasa hiyo jana, ndio kumbe ilikuwa ina happen. Sasa amemnyonyesha akasema yeye akakasirika tu akajifanya ni kama ni kitu normal, akachukua mtoto, yeye akaenda. Sasa akarudi ya chini akafunga gate na akaenda. Kumbe akaenda akachukua mapolisi, wakakuja mapolisi wakakuja akachukua maid. Hii tunaongelea kitu ime happen less than 18 hours. Kitu ya jana usiku saa 5. Tunaongelea vitu hata 24 hours haijapita. Akaenda akachukua mapolisi, akaenda place inaitwa pa Kikuyu, akaenda akachukua mapolisi, akakuja wakashika maid wakapeleka maid huko kwa polisi. Polisi nani kina nani wakaanza kutandika maid. Because I think polisi wanajuanga njaro za maid. Wakaanza kupiga maid, wakapiga maid, wakapiga maid mpaka maid akaanza kuongea ukweli. Akatuambia tuambie ukweli. Maid akasema, okay, sisi tunafanyanga hivi, sisi tunakujanga, tunajifanya maid, tunaanza kuwa wazuri. Kwanza tunapendanga wale wenye wako na watoto wachanga sana. So tunakuja tunakuwa maid, tunajifanya maid wazuri, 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 and then alafu naanza kunyonyesha mtoto ndio mtoto akuwe friendly na mimi. Ndio ile siku naiba mtoto, mtoto asilie. Hata mtu anajua tu yenyewe ni mtoto wangu. So namzoesha. So unaona like hii story inapenda kwa wale watu wanapenda sana sana maid. Wewe hujui maid, wewe unachukua tu maid from nowhere. Wewe umesikia tu unataka househelp, unachukua. Sasa is high time you people be keen kwa maids. Sasa si wale wanafanyia watoto zi, umepata mtoto na maid anakunyesha mtoto mkojo ama nini. Sasa mpaka wananyonyesha mtoto na mtoto wakishanyonyesha mtoto, mtoto anakuwa kama mama yake akiba hivyo. So wizi wa watoto imerudi tena. Kwa watu wanatazama hii video, kama unajua uko na maid mahali, be keen. Si maid wote wazuri na si maid wote wabaya. Uko ukitafuta maid mbaya ni noma. Sasa ni ngumu, sasa ni noma. Kama kwanza jirani yangu ako na mtoto msupu. And then huko ndo saa zingine mtoto wangu pia anaendanga kushinda. Sawa wangetuibia watoto wawili. Wangechukua mtoto wangu, watu wachukue huyo maid na waende nao, because huyu mtoto wangu pia anapendanga mtoto mdogo sana. Unapatanga kila saa, hata leo ameanza kulia juu tumemwambia mtoto arudi kwa nyumba juu walikuwa wanaenda Kikuyu. So guys, be warned. High alert, security. Sasa ni kunoma sahi. Naongea na wewe kama mzazi.